Barnaba Classic na Diamond Platnumz. Hapa bana wamekutana wakubwa, watu wazima wote kwenye game. Yaani unajua watu wazima magwiji wakishakutana sehemu
Magwiji. Wakina Mopao.
Hatari sana.
kina Mopao. Ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari sana. Hiyo ni one of the best favorite song ambayo naipenda sana kwenye albamu yangu ya LCD. Ndio maana watu uliweka track namba 1, lakini pia naipenda kwa sababu nyingi, kwa sababu hiyo nyimbo nikikumbuka na nikisikia nakumbuka moment zote za album.
Okay.
Sababu huyo I mean Nasib Diamond ndio mmoja wa watu ambao tulikuwa tunakimbizana wote kwenye mchakato wa kukamilisha hiyo jambo la album. Na hata kama unavyoona reveal la Barnaba kutoka ambapo amekuwa na kwendaga ukimya kwa muda mrefu kidogo, afu kama kamenyanyuka tena, ni because hiyo album ilikuwa hapo.
Kwa hiyo karibu sana Barnaba, kwa mara ya kwanza tunafurahi kumpokea Muhammad.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Tunafurahi kumtambulisha kwenu rasmi showcase Muhammad. Karibu sana.
Mimi nataka nianzie, kwa nini ulichagua jina la Muhammad? Kwa sababu kuna majina mengi.
Of course wanasema Uislamu ni sunna kuchagua jina unaopenda.
Yes.
Ambao unapenda uitwe. Kwa hiyo na mimi niliona of course as you know wasifu wangu ni mkubwa, kazi yangu ni kubwa. Everybody knows outside Barnaba ni nani.
Sure.
Basi ukubwa uendelee. Ni kama kujiita Muhammad.
Muhammad. Muhammad.
Okay.
Kwa sababu kidogo Muhammad walaysa lalay. You know? Ne, kila kwenye dua tajwe.
Lazima utaje kwenye kila dua.
Basi wanasema maneno huumba. Kwa
Sure.
Yes.
na mimi kwa heshima ile tunaweza tusikie matendo ya mitume na manabii wetu ambao wametangulia kama kina Isa, kama kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi na wengineo wengi.
Okay.
Yeah.
Lakini at least tunaweza kwa kutaja hilo jina unaweza kukumbuka mara kwa mara kufanya matendo mema yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wow, nice.
Unajisikiaje kubadilisha dini?
Hamna kitu tofauti kiukweli. Hamna kitu tofauti. Mambo ni yale yale tu. Na sana sana mimi nafurahia kile ambacho naona kiko sawa kwenye roho yangu. As long as I'm okay na naendelea kumfikia Mwenyezi Mungu wangu na kusema ninayohitaji, basi sio ni shida.
Yes.
Najisikia faraja.
Shemeji uko poa lakini?
Yuko vizuri.
Hajambo.
Yuko vizuri kabisa.
Umeaga vizuri kabisa kwa maana kwenye showcase.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tayari sana.
Barnaba, mimi natamani kwanza tusikie kidogo gitaa akiimba kidogo.
Sawa.
Alafu tutaendelea kupiga story.
Kwenye nguvu za giza, katikati nilikatiza, wakavunja mayai visa ili kunikwamisha. Baba kanifanyia nuru, sina minyororo niko huru. Walinikwamisha, Bwana amenitakatisha, na kwenye safina yako litakata siti ya mbele, sababu mimi ni VIP Baba, maana nimekusihi nikuimbie Bwana, mfalme wa mbinguni, nimbe na zaburi,
VIP Baba, Siba, Mfalme wa mbinguni, Baba nitetee,
nikuimbie Bwana,
wa mbinguni,
nimbe na zaburi,
Baba nitetee,
Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo, walipopanga kifo, ukavuma zaidi Wanauliza siri nini?
zaidi ya upepo,
Wanauliza nguvu nini? Nguvu zangu ni wewe na siri yangu, na kwenye safina yako nitakata siti ya mbele, sababu mimi ni VIP Baba, maana nimekusihi nikuimbie.
VIP Baba.
Hatari sana bwana, mudi kama mudi, lakini bado anaendelea
Mudi umetisha mudi.
Hivi vitu vitaendelea.
kumwabudu. Sasa Jesus yupo.
Eh?
Jesus yupo kama kawaida. Kwa sababu unajua kitu kimoja unajua.
Unanivuruga unajua Barnaba.
Havurugiki.
Kwanza kumbuka yeye ni msanii kioo cha jamii.
Kwenye ule wimbo wangu anampenda. Nimezungumza jamani. Kipi cha kushangaza? Maisha yetu tunasema kuna sehemu moja nasema kazi kututukana mitandaoni kwa mabando ya kukopa. Kujifanya mnatujua kuliko wazazi au familia za tulikotoka. Eti oh, Mopao mara kawa Mohamed kisa mapenzi kabadili dini. Kipi cha kushangaza maisha yetu yanahusu nini? Kama Mungu tunamwabudu sote ni huyu mmoja.
Mmoja.
Iwe pepo iwe motoni, sote njia yetu Kwa ndugu yangu, Mungu ni mmoja tu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, kuimba mapambio, kuimba kaswida haimaanishi kwamba ndio umetengua upande.
Moja.
Hapana. Hapo ni imani yako tu. Kwa mchongo utaendelea bwana TC. Na ndio maana kwa kudhihirisha hiyo nimekichapa kibao.
Yaani ndio umeanza nacho.
Yaani unajua Yaani kuna baadhi ya maswali unanifanya nisiulize.
Tumefungulia show. Kwa kweli, yani ametukata mdomo wa Barnaba.
Nakuwahi.
Yaani umetuwahi Barnaba kwa kweli. Kwa sababu mimi mwishoni nataka kuuliza hivi kwamba ile
Kwa sababu
Kwa
ngoma ambayo ili trend ya wewe na Joel itakuwaje? Kumbe
Sasa naona kabisa TC anaelekea huko.
Kwa sababu mimi kuna siku nikutana na Ambwene. Kasema namtafuta mdogo wangu Barnaba ni muone, lakini sijampata. Nikamwambia namtafutia nini? Akasema nataka nizungumze naye tu. Nikajua.
No, unajua kuna kitu kimoja ambacho lazima ujue, to back in serious sasa. Kuna kitu kimoja ambacho watu wana record. Of course nimekuwa nikipata challenge hapa na pale, watu wengine wanauliza nini. Na I don't know, lakini I think kwa sababu mimi ni Barnaba. Ningekuwa Mudi wa kawaida ambaye mchoma maandazi tu Isingekuwa issue, lakini nadhani imekuwa hospitality.
Isingekuwa issue.
Sisi tu watu tuna inspire watu wengi sana na sisi ni vimvuli vya watu wengi ambao wanatuangalia kama mifano. Nina uhakika kwa tukio hili kuna watu wengi ambao wanaamini kila anachofuata Mopao nao wanafuata. Basi wamefanya kama alivyofanya Mopao. Kuna watu mamia watu wengi na kuna watu wamechukizwa sana. Lakini you guys need to kawaida tu. Back in a serious way, let's keep support the good music. Tulifahamiana kwenye muziki. Naomba ananiangalia tuheshimiane sana na tusikilizane sana. Tulikutana kwenye muziki. Let's keep good music. Stick hapo. So unapotaka kwanza kwa Mopao song hivi, Let's keep good music alive.
Let's keep good music alive.
Let's support a good music. Yani tulifahamiana kwenye muziki. Kimvuli pekee na kitambulisho cha Barnaba mlimfahamu kupitia muziki. Sio Barnaba bali mtukana fulani, Barnaba na bahati mbaya nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu mimi sio mtu wa karakta hiyo. Kwa hiyo hata hili swali limekuja in public kwa sababu rumors zilikuwa nyingi. Na of course mimi ni mtu wa imani, sasa mimi nimeelewa kwenye misingi ya dini. Since from the back huko nimekuwa mtoto nini. Kwa hiyo kitendo cha mtu akiniuliza tunasikia umebadili dini, straight away siwezi kumwambia uongo. Maana nitakuwa nadanganya nafsi yangu, nadanganya na watu ambao wananiangalia. Kwa hiyo ukiniambia bana Mopao umebadili dini, of course yes. Sasa sababu za kwa nini umebadili, sasa unakuwa kama babangu mzazi tena. Kwa nini hujakula, hujaoga?
Kwa hiyo ina maana Barnaba sasa hivi zile sessions za wewe like perform na kina Ambwene, Joel zikiwepo, yani bado zipo zinaendelea.
Kama kawaida. Kama kawaida. Yani kama kawaida, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuwa nikifanya kazi nzuri sana kwenye jamii, ukitoa muziki, giving back to the community and society, bila kuangalia ukabila wala dini. Nimekuwa nikisaidia jamii, serikali yangu kwa ujumla na watu wengine mbalimbali. Sijawahi kukuuliza ati unasaidia hivi kwa nini, dini gani? Sijawahi kuulizwa swali, lakini back in front ilipokuja swali hilo naulizwa sana na imekuwa ni kama stagnant kubwa sana. Na nimekuwa kama mfano kama 2 weeks ago, kama mwezi mmoja umepita, nimekuwa kwenye headline kubwa sana. Kiasi kwamba mpaka nikajiuliza, ma journalist mnakuwaga wapi jamani kutupambaga tukiwa tunatoa nyimbo mpya?
Hit kali.
Yani hit kali, ma front page mtu kuta Mopao habadili, Mopao hapatikana, hajibu hichi, haelezea kwa nini. You guys yani.
Au kwa nini tusizungumzie habari za Mopao sasa hivi kwa gym?
Mopao sasa hivi go gym. Mopao sasa hivi amekata sana kifua.
Amekata.
Mopao bwana ametoa ngoma mpya, yani vitu kama hivyo, lakini tunatoa mamisaada kila siku. Tuzungumze, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Kwa hiyo of course sishangai ndio imekuwa habari na labda imekuwa ni kitu cha kushangaza sana. Lakini kiukweli nataka niambie watu hamna kitu chochote kimebadilika. Mimi nikiitwa kwenye shughuli za gospel naendelea kama kawaida kwa sababu ni mtu wa Mungu ambaye ninaaminika. Nikiitwa kwenye shughuli za misikiti naendelea kama kawaida na Watanzania nadhani sisi hatujalelewa kwenye mila na tamaduni za desturi zipo kwanza kuuliza huyu ni dini gani, huyu ni dini gani. Hatuko kwenye mambo hayo.
Nyerere kwanza alitukataza. Ukishaanza hivyo utaanza wewe kabila gani?
Unaanza mambo, utaanza kabila gani? Wewe Mnyaturu wewe, hii mambo gani?
Okay, that's nice.
Haijakaa vizuri, yes.
Okay. Sisi tumefurahi kukupata kwa sababu last time tulifanya interview tulijiibia, yani muda tulijiibia.
Ndio.
Hatukupata nafasi ya kupata burudani, kupiga story kama ambavyo tunapata nafasi hivi.
Nzuri,
Unajua wakati tunaingia pap pap, Jafaridi Maganga kaniambia, "Ah, Barnaba anapenda kivaa zile shati zile za kubana, amekata vizuri mdogo wangu.
kubana nini." Sasa mabwanga sasa hivi ndio. No, unajua sasa hivi mambo yanabadilika TC. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu sana na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiniambia nikwambie kwa nini, sio kwa sababu eti najua kuimba sana na nina karma talent, it's a gifted. Of course hii talent unaona ni gifted too from the Lord. Lakini ukiniambia nikwambie vitu vitatu kwa nini najivunia kuwa hapa mpaka leo and I've been in the game for so long. Nitakwambia vitu viwili tu. Najivunia watu.
Permanent relationship na mahusiano yangu na watu ambao nimetengeneza. Lakini pia mimi ni mtu wa kuchop na kuchip. Kwa hiyo mwepesi kusikiliza, mwepesi kuelewa na nakubali kueleweshwa na napokea. Kwa hiyo sababu ya kuvaa, nilikuwa nakujibu sababu ya kuvaa mabwanga sasa hivi na sio vile vitu vinavyobanabana kama mkurugenzi alivyosema.
Sawa. Mimi
Tunajaribu kwenda na fashion na dunia inavyotaka. Vijana siku hizi unajua wanapenda kuona mabwanga, mavitu, mapao kama kuja hapa kama naona giza hii miwani. Hamna namna.
Unaona giza lakini inabidi ujikaze tu.
Anakwambia hamna namna.
Hamna namna.
Kwa hiyo hapo giza kwa kweli mbele ni giza huko.
Lakini pia si unajua waga tuna unajua wasema the way you look the present, the way you speak, the way you are. Kwa hiyo unaangalia pia na leo naenda Ikulu piga mabwanga sasa president yuko pale.
Sure.
So lakini leo naenda kwa TC, tutaonana ki TC.
Acha nitoe.
Yeah, kwa hivyo.
Barnaba, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Natamani unichezee wimbo ambao alikuwa anaupenda marehemu Ruge.
Ruge ndio. Sawa.
Wote ule.
Je, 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 je. Je, haijalishi huko nyuma nishamfanyia mangapi, haijalishi huyu ndo wangu wa milele, moyoni simwachi. Ninaomba Baba yabariki mahusiano yangu leo, kwa kumpenda nimempandisha cheo, huko nyuma nishafanya mengi mengi kibao.
We
Vigeregere ndo vilie sana leo, wenye usta zao wabaki makwao, nikumbate tukomeshe roho mbaya zao. Nakuombea Mola akupe uzima, akulinde sana ukiwa mashallah. Najiombea Mola anipe uzima, anilinde sana ukiumwa taweza seti mipango ili tutimize jambo leo. Kipenzi, funga macho nikuoneshe kile ambacho leo utapenda. Baby, I know you feel me, I wanna marry you, will you marry me? Oh, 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 will you marry me? Oh, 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 will you marry me? Hatari sana. Hii ni one of the best favorite ya mzee marehemu Ruge.
song, yeah.
Mary,
Nasema wakati mwingine tunaweza tukamkumbuka mtu na kumpa heshima zake hata kwa kucheza wimbo tu ambao alikuwa anaupenda.
Na hii nyimbo kweli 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 kweli.
kabisa.
Na wimbo ulikuwa ni wimbo wake ambao verse ya pili aliandika yeye.
Wow.
Okay.
Alafu arrangement pia alifanya yeye.
Okay.
Hata mixing studio niliondoka, nilimwacha yeye mwenyewe akiwa ndo anasimamia na Ima the Boy pa. Mimi nikaondoka, asubuhi yake nikaambia tu wimbo umetoka.
Mchezo wa radio.
Umechezwa redioni. Kwa hiyo na siku moja niwahi kumuuliza mzee, kwa nini hivi verse ya pili uliandika hivi? Akaniambia, moja vitu ambavyo niliandika hapo bwana nishakukumbana navyo. Na huwa napenda kumwambia mtu ambaye nikiwa naye ikitokea nimekuwa naye kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Ndo for the first time na mimi nilijua kwamba kumbe mimi zamani kwa bosi hapendi. Kumbe bosi una mahaba. Rest in peace mzee wangu. Alikuwa mzee wangu ambaye tunataniana sana, lakini alikuwa ni baba yangu kipenzi ambaye tumekuwa pamoja na alikuwa mtu mkarimu sana.
Yeah. Sure.
Na kusema kweli mpenzi wangu ni mmoja mtu mwenye maswali yao sana. Uko wapi? Kwani ananiangalia lakini na nimekuwa ni mtu ambaye namridhisha kwa sababu najua anapenda kuniuliza hivyo, lakini pia ni format ambayo tumetengenezeana.
Okay.
Kitu kingine ambacho sikipendi kwenye mahusiano, mimi sipendi kushikiana simu.
Okay.
Sipendi kushikiana simu, sio kwamba nikimbia wanawake nikisema hivyo wana mind sana. Lakini
Hata mimi pia.
simu ni adui wa mahusiano. Kwa hiyo kama mnapendana kweli, if it's possible, msishikiane. Na leo sawa akapinga.
Mbona umeguna?
Endelea kumalizani kwanza. Lakini kwenye hiyo point hapo ni yeye ndo apende au na wewe pia ndo upende?
No, no. No, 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 nakwambia hivi.
Mimi pia sipendi. Sasa wewe
Sawa.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
hutaki nini?
Mimi napenda.
Sio kitu kibaya, unasikia? Sio kitu kibaya mpenzi wako kushika simu yako. Sio kitu kibaya mpenzi wako kujua password yako. Sio kitu kibaya. Sio tamaduni nzuri ikawa ni rasmi na wewe kuwa kiherehere kuishika simu kila saa.
Mapenzi yanahamia kwenye simu.
Mapenzi yanahamia kwenye simu, yanatoka kwa mpenzi, na wasiwasi unakuwa ni mwingi sana. Sio mbaya kushikiana simu, Ile baby, hebu nipe simu, kuna mtu anapiga niko bafuni naoga, mpokelee mwambie nitampigia. Simu. Baby, hebu ni nani, kuna mtu atanipigia hapo, mjibu kwenye message. Sasa ile kujibu jibu, lakini sasa unajibu afu unaanza kupekua tena inbox. Hapana. Kwa hiyo
Kuna watu huwa ni wapelelezi wa kujitegemea.
Ni mbaya sana. Ni nzuri sana.
Lakini kwa muda mwingine inasaidia. Unajua ambaye kibaya ambacho hakina uzuri.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kibaya lakini kizuri pia.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hata wanaume wengi sisi ambao tunalalamika kwamba wapenzi wetu ni vielele wanatufuatilia sana. Mara nyingi tunalalamika kwenye vitu ambavyo ni ukweli ni vizuri wapenzi kufanya. Sababu kwanza mwanamke akiwa hivyo tayari anakutengenezea wasiwasi na kuna secure vitu vingi vinapungua. Kihalali nafanyaga labda niwapongeze tu, security yenu ni nzuri.
Hapo sawa.
Lakini as a sometimes inaboa kwa sababu unaweza ukanipigia maskini Mungu kidume jasho linanitoka ndo nahangaika sasa uko wapi tena?
Inaboa.
Ah baby nisaidie, unafanya nini? Uko na nani? Yaani maswali yanakuwa ni mengi afu nakuta ndo nakimbizana na maisha huko inakuwa kimsingi hayo yanakata.
Okay.
Lakini pia nimesema kuna level ya boyfriend na girlfriend tuulizane. Wa marafiki tuulizane.
Tuulizane.
Uchumba tuulizane. Nishakuoa tuna miaka 10. Unaniuliza bado niko wapi? Ah, hizo Unafanya nini?
Unafanya nini?
Usiniulize tena. Hata kama tuna miaka 3 mwakani tena usiniulize wewe ni yaani mimi ni wako tena.
Na wewe ni miongoni mwa wanamuziki wachache ambao unafanya kazi na Diamond, unafanya kazi na Alikiba, alafu bila shida yoyote.
For sure.
Bila shida yoyote.
Nini siri ya mafanikio yako?
Nadhani sio Alikiba na Diamond tu, wasanii wote. Mimi sijakuwa na shida na msanii wote. I think kwanza nafahamu mipaka yangu.
Okay.
Lakini pia mimi nimekuwa mtu wa kuridhika sana na maisha yangu muziki na hata kawaida. And second pia sichuani na mtu yote. Yani sija kushindana na mtu yote.
Unashindana na Barnaba mwenyewe.
Na Barnaba mwenyewe na maisha yangu mwenyewe kwa sababu ya kwangu hela shida. Na kama kuna mtu anashindana na mimi basi nadhani anashindana na shughuli yangu tu au kazi yangu. But otherwise mimi sidhani kama nashughulika na mtu. Sija kushughulika na mtu. Na kama kuna mtu anashughulika na mimi atajijua mwenyewe, mimi sija kushughulika na mtu.
Okay.
Lakini second pia sijai kuishi kwenye maisha kinafiki nafiki. Kwa mimi sijai kuwa mnafiki. Nikienda kwa Alikiba nafanya shughuli yangu na Alikiba inayonihusu.
Okay.
Nikienda kwa Nasib na shughulika na shughuli yangu na Nasibu inayonihusu. Na Ali hajawahi kunituma nisiongee na Nasib, na Nasibu hajawahi kunituma nisiongee na Ali, na hamna yote katika hao mwenye mamlaka ya kunituma chochote, kwa sababu wao nawaheshimu kwenye mipaka yao, naheshimu shughuli zao, nawapa nafasi yao na heshima yao inavyostahili, na wao wananipa yangu, hatuja kudharauliana. Na of course hata msanii wote, hata wasanii wanaotokaga leo wametoka jana new generations, na waheshimu sana kwa sababu kila mtu ana strategy zake za kazi.
Yeah, that's true.
Hujui ametokea wapi.
Inaweza ikatokea Barnaba akafanya ngoma na watu wote wawili.
Inaweza ikatokea.
Na ni wewe ndo ukawachukua. Kwa sasa hivi sasa hivi, yes.
Kama nikafanya mimi?
Yaani ngoma ya Barnaba lakini yuko Diamond, yuko Alikiba.
Nikafanya wote. Hapana, inaweza katokea kama wao watapendezwa na wazo langu.
Okay.
Na nikiona nina haja ya kufanya hilo wazo, kwa sababu kwa sasa hivi pia siwezi kufanya kwa sababu kwanza nitaonekana kama mimi natafuta na kielele sasa. Nasibu Ali yani nitakuwa kelele sana.
Kwa hiyo nafikiri hiyo kwa
Natamani hiyo, mimi hiyo naita gold opportunity.
Yes.
Yaani mimi kikweli ukiniambia kumradhi, ukiniambia nikwambie Wizkid na Davido, Diamond na Alikiba, nitaka nani wakubwa? Nitaka Diamond na Alikiba ni wakubwa sana.
Okay.
First of all, we need to be proud na vya kwetu.
Na vitu vya kwetu.
Yeah, sure.
Yes. Sina sababu kuniambia nishtuke nikimwona Davido Wizkid, nishindwe kushtuka nikimwona Alikiba au Diamond au Harmonize.
Wow, uzalendo.
What the hell? Kwa hiyo mimi kwangu Alikiba ni mkubwa sana kuliko Davido.
Okay.
Kwangu Diamond ni mkubwa sana kuliko Wizkid wala Davido.
Wizkid.
Yoyote yule, yani hata ukiniwekea Chris Brown hapa nitakwambia Diamond ni mkubwa sana. Because I'm feel proud na vya kwetu na of course nao ni wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia nikutajie international artist hivi nitakutajia Diamond, Alikiba, Harmonize, Barnaba, Jay Melody, yuko si, wako wengi sana, Zuchu, yani siwezi kumaliza Nandy, wako wengi sana. Kwa hiyo ikitokea nitafurahi.
Yeah.
Lakini sina kielele cha kulazimisha vitu ambavyo havipo.
Hivyo.
Mimi bahati mbaya au nzuri, mimi ni mtu ambaye nina protocol kidogo kwa kazi zangu. Hata ukifuatilia hata project zangu kuchunguza, mimi ndio one of the best artist hapa Bongo. Sikurupukagi ku release ngoma. Ukisikia hata nimetoa single, single yangu yenyewe inakuwa kama album. Kwa mfano, kupa mfano, nimetoa hii ngoma yangu nampenda. Go back to the digital platforms, utaangalia, utagundua tofauti wa Barnaba Mopao na vijana vijana wengine. From the strategic, ukiangalia images, zile digital platforms zangu, banner zile ukiona posters, everything is under control because I have the team. Na sina sababu yote ya kuharakishaga vitu kwa sababu nataka kusikika tu.
Yeah.
Of course siku hizi pia bahati mbaya au nzuri, kwenye hilo swala lako naoniuliza, baada ya kukutana na Nasibu, of course mimi niko kwenye game ya muziki muda mrefu sana.
Na nafahamu vitu vingi sana kwenye mziki, lakini inawezekana biashara ya mziki nilikuwa nyuma sana kufahamu.
Okay. Yeah.
Inawezekana watu kama kina Ali nani Diamond walishaniacha muda mrefu sana, na asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sure.
Nilikuja kugundua mwenyewe bila kuambiwa kwamba okay, I've been in game for so long, nafahamu muziki, najua kuimba kila kitu, maridadi mzuri sana, lakini gengeni kwangu kuna kitu kimoja tu ambacho kimepungua. Bidhaa ni nyingi sana, utaratibu wa uuzaji ni mbovu.
Okay.
So nilimfuata Diamond, mtu wa kwanza nilimfuata Diamond, kama Diamond, sikiza ndugu yangu, tumefanya muziki muda mrefu sana, wote tunaimba sawa, wote tuko kwenye game sawa. Inawezekana mimi nilianza kabla yako. Kuna tatizo hapa kwangu, nafanya muziki mzuri, nafanya kila kitu kizuri.
Okay.
What's the bad way hapa napita mimi, kuna kitu gani kibaya?
Wow.
So akaniambia Mopao, nyanya zako ni nzuri, bilinganya ni nzuri gengeni, pilipili hoho ni nzuri. Kuna shida moja tu, mfumo wa uuzaji tubadilishe.
Wow.
Tunabadilishaje? Tuongeze thamani. So Diamond alianza kunielekeza mfumo wa biashara unakwenda.
Biashara.
Kuna vitu vingi strategic nyingi za biashara kimziki. Sikuwa nazifahamu. Na hili tatizo sio kwangu tu. A good education kwa artist kupata elimu. Kuna kujua mziki na kufanya mziki. Kuna kujua strategic za how you can building your marketing to the music. Ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Na wasanii wengi wamekuwa wakilalamika lalamika sana huko nje kwa sababu watu wengi hatuna hiyo elimu. So Diamond alinielekeza elimu, nikaanza kujifunza pale biashara inafanywaje, watu wanafanyaje. Oh, kumbe siku hizi nyimbo utoi tu, unaweza unasikia usubmit wimbo 20 days before
Sure.
Wow.
or 2 weeks before. Ili kwa nini? Ili upate zile billboard banners, upate uweze kupitch kwenye ma billboard mbalimbali, upate zile strategic marketing, wimbo uwe previewed kwenye digital platform zote, lazima utangulie 2 weeks before uwe submitted. Oh, mimi sikuwa najua.
Unajua leo na release na release basi.
Umetoa leo ngoma imeisha.
Yes, ili upate ma playlist kwenye audio, sikuwa najua. Oh, kumbe siku hizi unaweza ukapeleka wimbo kwa distribution na album na ukauza ukachukua fund yako mapema afu ukaendelea kukusanya streaming na revenue zako. Sikuwa najua.
Wow.
Mimi nilikuwa nauza ninavyojijua mwenyewe tu. Na of course mimi nimefanya kazi na watu wengi sana, mtu kama MX Carter, shout out to my MX Carter, nimefanya slide visual. Lakini kama unajua mtoto anakuwa kwenye toa za kutambaa, lakini ananyanyua tetena, baadaye anakuwa lazima atembee. Kwa nikaja kubadilisha mfumo, Diamond akanielekeza strategic nyingi za kibiashara ambazo sikuzijua.
Anatembea, sure.